Ambaye ameyatenda pale awali katika vizazi vilivyotangulia, na nikufahamishe ya kwamba Mungu huyu ni yule jana, leo na hata milele. Huyu Mungu hajawahi badilika. Ndiye Mungu aliyekuweko, aliyoko na anayekuja. Tunachohitaji ni kumfahamu na kumuelewa na kujua ya kwamba Mungu huyu sio picha. Mungu huyu sio ile misalaba tunaweka kwa vifua. Mungu huyu si picha. God is real. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni halisi. Mungu yupo. Na wakati wowote unapoomba huwa anasikia. Unapomuongelesha huwa anasikiliza. Maana si Mungu maiti. Ni Mungu aliyekuweko, aliyoko na atakayebaki. Na huyo Mungu ni wa kutegemewa na watu wote. Huyo Mungu ni wa kutumainiwa na kila mtu. Huyo Mungu ni Mungu ambaye tunaweza tukaweka imani yetu na tumaini letu kwake na tukawa salama. Jina la Bwana lipewe sifa, heshima na utukufu. Hallelujah. Psalms 114 from verse 2 up to verse 8 is the scripture I want to read as we begin the sermon together. Psalms 114. From verse 2 to 8. The Bible says, Judah became God's sanctuary, Israel his dominion. Give me New King James. Judah became his sanctuary and Israel his dominion. Verse 3. The sea saw it and fled. Jordan turned back. The mountains skipped like rams, and the little hills like lambs. What ails you, O sea, that you fled? O Jordan, that you turned back? O mountains, that you skipped like rams, O little hills, like lambs? Tremble, O earth, at the presence of the Lord, at the presence of the God of Jacob, who turned back, who turned the rock into a pool of water, the flood into a foundation of waters. Not unto us, O Lord, not unto us, but to your name give glory of your mercy because of your truth. Father, bless your word and feed us, O God. For man shall not live by the bread alone, but by every word that proceedeth from your mouth. Use me as your vessel.
To only speak your oracles according to your wisdom and knowledge, and not my wisdom. I thank you, Lord, and I worship you because you are good, you are great, mighty, and powerful God. In Jesus' name, we do pray and believe. Amen. Praise the name of the Lord. The Bible says that Judah, the land of Judah, New Living Translation says, the land of Judah became his sanctuary and Israel his dominion. In New Living Translation inasema ya kwamba the land of Judah became God's sanctuary and Israel became his kingdom. Praise the name of the Lord. Bwana anasema ya kwamba the land of Judah ilifanyika hekalu la Bwana na Israeli ikafanyika ufalme wake. Kwa sababu Mungu wa mbingu na nchi ni Mungu wa ajabu. Ni Mungu anaweza badilisha maisha ya mtu. Ni Mungu ambaye anaweza fanya mtu awe makao yake na miliki yake. Maandiko inasema ya kwamba Juda ilifanyika hekalu la Bwana. Maana yake ni kwamba Yuda walikuwa ni watu. Yuda ilikuwa ni moja katika nyumba za wana wa Israeli, na maandiko inasema ya kwamba Yuda alisababishwa na Mungu akawa hekalu lake. Mungu ana uwezo na nguvu za kubadilisha mwanadamu wa kawaida afanyike makao ya Mungu. Mungu ana mbinu na njia ya kukufanya wewe hekalu lake. Biblia inasema ya kwamba Yuda alifanyika hekalu la Bwana, naye Israeli akafanyika ufalme wa Mungu. Kusudi la Mungu juu ya maisha yetu ni aweze kupata mtu afanyike hekalu lake. Siku kama ya leo, wapendwa, kila mmoja wetu akafanyika hekalu ya Mungu na afanyike ufalme wa Mungu, mambo makubwa yatafanyika hapa chini ya jua. Na kama kuna jambo la kujiombea na kujilainisha ni kuweza kufikia kiwango cha kufanyika hekalu ya Kristo. Wewe mtu kama binafsi, unapofanyika hekalu la Kristo, utukufu wa Mungu huwa unapata makao na mahali pa kuishi, na Mungu huwa anapata mahali pa kutendea kazi. Kabla Mungu hajaanza kutumia mtu, huwa anataka huyo mtu afanyike hekalu lake. Unataka ukuu wa Mungu hudhihirike katika maisha yako, kubali kuwa hekalu la Mungu kama Yuda. Unataka ufalme wa Mungu utende kazi katika maisha yako, kubali ufanyike makao ya Mungu, ufanyike hekalu la Mungu, ufanyike ufalme wa Mungu utende kazi katika maisha yako. Na mstari wa 3 maandiko inaendelea kusema ya kwamba the Red Sea saw them coming.
and hurried out of their way, the water of Jordan River turned away. Listen. Wakati bahari ya Shamu ilipoona Juda akiwa amefanyika hekalu la Bwana na Israeli amefanyika ufalme wa Mungu, bahari ilipowaona iliwaondokea. Kilichoondokewa na bahari na kile bahari iliongopa, sio yule Juda wa kale, sio yule Israeli wa zamani, ni yule Israeli ambaye amefanyika ufalme wa Mungu. Ni yule Yuda ambaye hekalu la Kristo limo ndani yake. Mpendwa, Mungu ana kusudi la kufanya makao yake ndani yako katika ukuu wake na katika uwezo wake. Yeye ni Mungu mkuu, akiingia ndani yako ukuu wake ndio hutenda kazi katika maisha yako. Mungu aliyekuumba wewe ni Mungu wa ajabu. Mungu aliyekuokoa wewe ni Mungu mkuu sana. Kama unaweza mruhusu aweke makao yake ndani yako, hata bahari zitakuondokea. Biblia inasema wakati Jordan alipoona Israeli, mto wa Jordan alipoona wana wa Israeli wanakuja, maandiko inasema ya kwamba aliwapea njia. Mto ulisimama, maji ya Jordani yakarudi, ikiongopa Mungu mkuu aliyekuwa ndani ya Israeli, aliyekuwa ndani ya Juda. Maandiko inasema ya kwamba bahari ilitoroka, ikaondoka, ikapeana njia, ikipisha Mungu mkuu aliyekuwa na wana wa Israeli. Wapendwa, turuhusuni Mungu mkuu apate makao ndani yetu. Turuhusu Mungu mkuu aanze kutenda kazi ndani yetu. Ruhusu huyu Mungu aweke ofisi yake ndani yako. Mungu akiweka ofisi yake maishani mwako, kutakuwa na utofauti. Mungu akiweka ufalme wake ndani yako, hautaonekana tena, bali yeye Mungu mkuu ataonekana ndani yako. Na huyu Mungu mkuu ndiye tunahitaji katika maisha yetu. Mstari wa 4. The Bible says the mountains skipped like rams, the hills like lambs. Mountains are skipping like rams and hills like lambs in the fear and honor to the Almighty God upon Israel. When the Almighty God dwells in your life, the stumbling blocks and resistance begins to give way for your life. Solution comes from the God who works through people. Alone without God, you are an ordinary person. Alone without the Almighty God, you are an ordinary woman. But when God begins to dwell and to operate in your life, you are a different person. Vitu vyote huanza kupeana njia. Mito huanza kupeana njia, bahari huanza kupisha, milima huruka na kusema hapana. Kwa sababu gani? Mungu mkuu kazi yake ni kutengeneza njia pasipo na njia katika maisha ya mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 8. Mstari wa 8 unasema aligeuza mawe yakafanyika inaitwaje hii? Kidimbwi, eh? Bwana Yesu asifiwe. Aligeuza mwamba ukawa ziwa la maji, jiwe ngumu ikawa chemichemi. Praise the name of the Lord. Hizi ni kazi za Mungu mkuu. The Almighty God changes a rock to a pool of much waters. Huyu Mungu mkuu aligeuza jiwe ngumu kabisa likawa chemichemi ya maji. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni Mungu mkuu, ana uwezo wa ajabu, ana nguvu za ajabu. Yale mambo ayatendaye mwanadamu hawezi akatenda. Yale mambo atendaye pesa haiwezi. Yale mambo hafanyaye wakubwa wa dunia hawawezi. Kwa sababu gani? Yeye ni Mungu. Maandiko inasema ya kwamba aligeuza mwamba mzima ikawa ziwa, jiwe ikawa ziwa ambalo watu wangeogelea, jiwe ikawa ziwa ambayo hata mifereji ingechukuliwa watu wangelima mashamba na hiyo maji. Kutoka kwa jiwe ngumu likawa maji mengi. Na hivyo ndivyo Mungu afanyavyo, na hiyo ndiyo kazi yake. Every impossibility with man is the possibility with God. That which looks difficult to you, to God is very possible. What is it that is bothering you, giving you sleepless nights? Cast it to God. The Almighty God deals with the impossibilities. Have faith in God. Uwe na imani ndani ya Bwana na uwe na tumaini katika Bwana. Biblia inasema ya kwamba Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Kia mtu mwambie Mungu wako hajaishiwa na nguvu. Geukie mwingine mwambie Mungu bado hajazeeka. Bwana asifiwe. Mungu bado ni mpya, Mungu bado ni wanga, Mungu bado ni fresh. He is as powerful as he was this day. And that God happens to be your personal father. God is not your uncle. God is not another person. God is not your neighbor. God is your father. And this God is able to do above. He can do all things exceedingly and above all There is absolutely nothing which he can't do. You did hear me? I say there is absolutely nothing that he cannot do. Hakuna kitu hawezi akashindwa kufanya, maana yeye ni Mungu. Aliumba dunia yote bila msaada wa UN. Alitengeneza wanadamu akawapea pumzi bila support. Mungu hakuhitaji sponsor yeyote ili atengeneze dunia. Actually alikuwa anatamka hata bila shughuli mingi, anasema na kuwe jua, na kuwe bahari, na kuwe nchi kavu. Yaani Mungu alikuwa anapiga mastori tu. Mungu alikuwa anapiga mastori peke yake na mambo inafanyika. Kwa sababu gani? He is a mighty God. And the Almighty God is my Savior. I am the most lucky people because I'm one of the sons of God. Wana wote wa Mungu wana baraka kubwa kwa sababu Mungu ni baba yako. Mungu ni muumba wako. Muamini, mutegemee. Bwana asifiwe. Kama aliumba wanadamu wote, kama ana supply pumzi kwa watu wote, wewe peke yako utamstua? Bajeti yako kidogo, mahitaji yako kidogo itamstua. The Bible says, cast your worries unto Christ and he will give you rest. The problem is that we take a lot of time to cast our worries to him. And most of the time we carry unnecessary burdens. Why are you carrying it? For how long will you carry it? Cast your burden to Christ. Let Jesus carry for you. He cried on Golgotha and he said, it is finished. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. The Bible says, I am the Lord, the God of all the people of the world. Is anything too hard for me? Mwezonge. Jibu. Bwana asifiwe. Mungu anasema mimi ni Bwana. Asemi mimi ni mtu. Asemi mimi ni mtu wa? Hapana. Anasema mimi ni Bwana. I am the Lord, the God of all the people. The God of who? Mungu wa watu wote. Anasema mimi ni Bwana na mimi ni Mungu wa watu wote. Wewe ni mtu. Do I have people here? Wewe ni mtu. You are included in these numbers. Kama wewe ni mtu, kama wewe ni mwanadamu, uko katika hii hesabu ya Mungu. Anasema ya kwamba mimi ni Mungu, mimi ni Bwana na Mungu wa watu wote wa dunia hii. Na anauliza, je, kuna jambo ngumu la kunishinda? There is nothing impossible with him. Why? He is a mighty God. He is powerful God. Have faith in him. Have trust in him. Put your focus on him. Remove your eyes from west. Remove your eyes from east. Put your focus on him. Tell your neighbor, put your focus on God. Geukia mwingine mwambie, weka tumaini lako na macho yako kwa Mungu. Twezo muyatola, twezo muyatola, mutola mama.
Unaiye mume alumie metho usuni. Bwana asifiwe. Kanisa lazima tuweke macho yetu kwa Yesu. Praise the name of the living God. Mzee walikuwa wamepewa uji anakunywa, alafu mtu mwingine ikapitia hapo, mzee akatoa macho kwa usu, akasahau kama alikuwa anakunywa. Mama akamtandika, anamwambia we ni metho usuni. Geukia mtu mwambie lumia metho usuni. Wala wasikii hiyo hiyo ni kusema weka macho kwa uji. That is to mean stay focused. Stick on where your help comes from. Be stable on your focus. Don't wave. Stabilize. Be stable in God. Stahimilika. Tulia. Tuwe na imani kwa Bwana. Anasema mimi ni Bwana na Mungu wa watu wote wa dunia. Kuna kitu ngumu mbele zangu? Hakuna kitu yeyote ngumu kwa huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na kila mpendwa anahitaji atendee kazi imani yake kwa Mungu. Kwa sababu gani? Mungu uwezo wake ni wa ajabu. Nguvu zake ni za ajabu. Yale mambo ukupatia sleepless night kwa Mungu ni uji ya kiporo. Zile vitu zinakufanya ungwarengware kichwa mpaka nywele ziishe, kwa Mungu wako, kwa Mungu wako hata haifikirii sekundi moja. Kwa sababu gani? Uweza wake ni wa ajabu. Na hili yeye atende kazi zake kuu na za ajabu katika maisha yako. Mkumbalie kama Yuda. Yuda alimkumbalia Mungu mkuu, akaweka makao yake ndani yake. Na yeye Israeli akakumbalia Mungu mkuu, akaleta ufalume wake ndani ya Israeli. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba Yuda alifanyika hekalu la Bwana, na yeye Israeli akafanyika ufalume wa Mungu. Wakati walipofanyika hekalu la Bwana na ufalume wa Mungu, bahari ya Shamu iliwaondokea, mto wa Jordani uliwaondokea. Kwa sababu gani? Mungu mkuu, hakuna jambo la kumshinda. Mungu mkuu ni muweza. Shida ni kwamba huwa tunatatizika katika imani zetu. Unapata mtu akisema nitamngoja Bwana akose kuja, nitamwamini Mungu akose kutenda, sieri nijitangatangie. Bwana asifiwe. Sasa unakuwa katika moyo wako hauna subira, hauna imani, hauna matumaini. Weasia niokwetela Ngai withi akwatanie. Waenda ningojee Mungu awe ako too busy today. Bwana asifiwe. But let me tell you, uungu unahitaji imani zugu kama ile ilikuwa na Danieli na Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa watu wanaona ya kwamba moto unaongezwa makaa, moto unaongezwa mkuni, moto unaendelea kuwakishwa. Na mfalme anawauliza, wewe Shadrach, Meshach na Abednego, ni nani atawaokoa kwa mikono yangu? Ni nani nyinyi atawanazua kwa mikono yangu? Hawa vijana wa Kipentekote wanamwambia, we have no time for this discussion.
Please, Your Excellency, we have no time for this discussion. The God we serve will deliver us from your hands. And in case of otherwise, let it be known to you that we will not worship your idols. Hiyo ni ile inaitwa imani sugu kwa Mungu. These guys walikuwa wameamua ya kwamba Mungu mkuu atawakomboa. Na in case ashikane njiani, in case ashikane ama awe busy somewhere else, these guys were ready to die with him and to die for God. Let me tell you, that kind of faith cannot miss God. Hiyo ndiyo aina ya imani ambayo huwa haikosi Mungu. Praise the Lord. Mtu ambaye katika moyo wake, katika imani yake, anajua kabisa Mungu ishio ataniokoa, na hata akose kuniokoa atabaki kuwa Mungu wangu. Lakini unaona wale wapendwa ambao huwa wako na plan B, mtu aliye na mpango wa pili, mtu aliye na option hawezi pata vitu za Mungu. Kuna umbali hawawezi kutembea na Mungu. Mungu, nitakuamini mpaka tu 2025. Anaona kuikanganga niu ngoma ndonge. Nikiona huko serious unafanya fanya namna hii, tajipanga. Mungu anaangalia, Mungu sasa, Mungu huwa anaanza kuhesabia after hiyo 25. Kwa sababu gani? Mungu hababaishwi na vitisho. Mungu ni Mungu mkuu, na ukuu wake sio wa kupigiwa kura. Ukuu wa Mungu sio wa kuchaguliwa. Ukuu wa Mungu ni wa ukoo. Geukia jirani yako mwambie ukuu wa Mungu ni wa ukoo. Praise the name of the living God. The greatness of God is his nature. It is not something that it depends from any other source. Ukuu wake ni wa milele. Ukuu wake ni wa kwake. Ukuu wake ni custom. The greatness of God is his nature. And for that reason, every creature should believe in God. Everybody must trust in God. Why? He is God. Where does he live? Everywhere. Who is his father and his mother? Himself. He is the Alpha and the Omega, the beginning and the end. He is everything. I came to strengthen somebody's faith. I came to stir up a weakling, dying faith. I came to show you hope and solution. God is able and available for you. Don't be worried. Don't be dismayed. He said to Joshua in Joshua chapter 1 verse 9. He says, Joshua chapter 9, chapter 8, chapter 1 verse 9. He says, have I not commanded you? Where is it? Have I not commanded you? This is my command. Be strong. Where are you? Oh, you have changed another version? Okay, stick there. Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be terrified. Do not be discouraged.
For the Lord your God is with you wherever you go. God cannot be limited by where you go or where you are. Hata ukifikisha miaka ngapi, hata huko kwa hiyo miaka, he will still be there with you. Hata ukisafiri nchi gani, God will be there with you. Why? He says, he told us in the book of Jeremiah that he is the God of all people and everywhere he owns. Praise the name of the Lord. He told Joshua not to be worried, not to be dismayed, not to be discouraged, not to be terrified, but to be strong in the Lord. Hallelujah. Verse 10. So Joshua ordered the officers of the people, go through the camp and tell the people, get your supplies ready. 3 days from now, you will cross the Jordan here to go and to take possession of the land, and the Lord your God is giving you for your own. Praise the name of the living God. Hallelujah. God was speaking to Joshua because Moses was no more. And there was a lot of worries, a lot of fear. Walikuwa wanaulizana, sasa na huyu ndiye alipewa 10 commandments. Huyu ndiye alipewa maagizo ya the promised land. Sasa hata sisi situkufa, maana Musa amekufa. Tuna haja gani ya kuishi? Mungu akamwambia, si wewe nimesha kuamuru uwe hodari na uwe na nguvu, usiogope na usifadhaike, nitakuwa pamoja na wewe. Hebu rudi mstari wa 6. 1 verse 6. Verse 6. Joshua 1:6. Be strong and courageous, because you will lead these people to inherit the land I swore to their forefathers to give them. Be strong and very courageous. Be careful to obey all the Lord, all the law my servant Moses gave you. Do not turn from it to the right or to the left, that you may be successful wherever you go. Praise the name of the living God. Anaambiwa ya kwamba asifadhaike, asitishike, awe hodari ndani ya Bwana na azingatie maelekezo aliyopewa na Musa. Na Mungu anamwambia ya kwamba atakuwa pamoja na yeye na atakuwa successful. Jina la Bwana lipewe sifa. And the Bible says, do not let this book of the Lord depart from your mouth. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hana shida. Shida ni sisi. Mungu hana shortage. Mungu hana upungufu. Mungu ni mkamilifu. Na Mungu hana uwezo wake vile alivyokuwa. Lakini kile anachotushauri ni kwamba tusiende mkono wa kulia wala wa kushoto, mbali tuwe waangalifu kutenda neno lake Kulingana na maagizo, na tutakuwa prosperous and successful. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukuu wa Mungu huwa unafunguzwa na wanadamu kuondoka kwa njia zake. Ukuu wa Mungu huwa unalegezwa na watu kutoka katika divine instruction. Stick on the divine instruction. Stick on the word. Live by the word. You will be successful and prosperous. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Somebody say, the Almighty God is my Father. The Almighty God is my Redeemer. Give Jesus a good hand clap. Psalms 78, verse 15. The Bible says, He split the rocks in the desert and gave them water as abundant as the seas. He brought streams out of a rock, out of a rocky crack, and made water flow down like rivers. This is that God whom you belong to. Go back 15. Anasema ya kwamba aligawanya majiwe kuu jangwani, akawapa maji kwa utele, maji mingi kama ya bahari. Bwana asifiwe. Jangwani, nyikani, Zaburi anatuambia huyu Mungu mkubwa, huyu Mungu wa ajabu, uko jangwani alipata njiwe moja kubwa. Angaini mwemu. Bwana asifiwe. Yaani Mungu anapata njiwe nyikani, badala atafute mahali kuna kafali atoboe borehole. Badala atafute mahali kuna mchanga na miti ya green, aangalie hivi aseme ya kwamba hapa maji haiko mbali. Unajua sisi tukitaka kuchimba maji huwa tunaangalia, huwa unaangalia mahali pale ambapo unaona miti huwa ikauki, unasema hapa ndani kuna maji, hapa ndani kuna kisima. Lakini Mungu alienda akatafuta, alitafuta mahali kuna njiwe. Na hapo kuna njiwe, kwa hiyo njiwe ndipo alichimba kisima. Na Biblia inasema ya kwamba katika hiyo jiwe kukatoka maji mengi kama ya bahari. Ni nini Mungu alikuwa anataka kufundisha watu? Alikuwa anataka kufundisha watu wana wa Israeli, nikitembea na nyinyi muache maswali, nikiishi na nyinyi muache shida ya chembe cha moyo, nikitembea na nyinyi muache woga, nikitembea na nyinyi muniamini, nikitembea na nyinyi mujue there is future, nikitembea na nyinyi mujue hamwezi uliwa na maji. Unajua walikuwa wameleta maandamano na vita mingi. Walikuwa wanamuuliza Mungu, walikuwa wanauliza Musa, huku mmetuleta ni wapi? Hakuna vitunguu. Umetutoa kwa nyungu za vitunguu saumu. Umetutoa karibu na nyungu za nyama. Hata kama tulikuwa hatukuli, tulikuwa tunasikia harufu ya nyama. Sasa Si afadhali mahali usikie harufu ya nyama kuliko mahali unaisikia, maana itakuua na stress. Sasa nyama inapikiwa hapa na uonjeshwi. Wana wa Israeli, wa Misri walikuwa wanapiga nyama ya kila aina, fry, choma, chemsha, yote. Alafu mtu anashika mkono wa mbuzi hivi peke yake anakula na hawezi umisha mwenzake. Ome ama Misri maya dhuku mno. Hawa watu wa Misri walikuwa wabaya sana. Mtu anakula mguu ya mbuzi peke yake. Na mtu wa Israeli anamwangalia. Sasa wakifika jangwani, wana wa Israeli wanaanza kukumbuka zile miguu ya nyama ya mbuzi, ya choma na chemsha na fry. Wanamwambia Musa, afadhali kule Misri tulikuwa tunakaa karibu na nyungu za nyama na harufu ya vitunguu saumu ilikuwa inatusalimia. Yaani hawa watu wanaanza kudunisha Mungu ambaye ametenda mambo ya ajabu. Wanaanza kukumbuka vyakula ambazo hata hawakupakuliwa. Praise the name of the living God. Walipofika kule nyikani, aliamua kuwapeleka barabara ambayo haina mito. Aliamua kuwapeleka Kajia ambako he can preach to them with evidences of his greatness. And they found one of the biggest rock. And on that rock, he gave them water as much as the water of the sea. Meaning, maji ilitolewa kwa jiwe kiasi ya kwamba hakuna mtu aliuliwa na kiu. Ili awafahamishe watu hawa wajue ya kwamba yeye ndiye Mungu mwenye watu. Geukie jirani yako mwambie we mwenewe, uko na mwenyewe. Geukie mtu mwambie we mwene. You are not vacant. You are not vacant. You are owned by the creator of the heavens and the earth. You belong to him. And that God can fetch water or food or wealth or money or life from wherever for your sake. Stop worries of life. Stop suicidal thinkings. Bwana asifiwe. Wewe umewahi jua ya kwamba duniani 99% ya watu wale wanaishi walifikiria siku moja kuhusu kujinyonga ama kukufa? Bwana asifiwe. Hapa duniani leo hii ukauliza ni nani hajawahi fikiria kujitoa maisha siku moja, utashangaa wewe. Yaani tangu uzaliwe. Praise the Lord. Kwa sababu gani? Wanadamu hapa duniani hupigwa na hali za maisha, wanaona hakuna haja ya kuishi. Wanafikiria ni heri ningekufa kitambo. Lakini wacha nikwambie, mambo kama haya Mungu alikuwa anayafanya ili wana wa Israeli hata kukikaa namna gani wawe na imani ndani ya Mungu, wakijua na kuelewa ya kwamba kuna Mungu mbinguni aliyewaumba, anayetembea na anayewajali na kuwapenda sana. Ule upendo Mungu anakupenda nayo duniani hakuna mwanadamu anaweza kukupenda nayo. Ile mipango Mungu ako nayo wewe kwa ajili yako, hakuna mtu duniani ako na uwezo wa kupanga mipango ya aina hiyo. Jeremiah 29:11 inasema hivyo. Inasema, I know the plans that I have for you, not the plans of evil, but the plans of expected future. Praise the name of the living God. Hallelujah. Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and future. Who else in this world with this kind of programs and plans for you? Hakuna. Hata pastor wako hana. Mimi sina hii mipango. Bwana asifiwe. Mimi sina capacity. Praise the name of the living God. Mimi sina uwezo wa hii budget. Wewe unasikia Mungu anasemaje? Anasema ninajua mipango niliyo nayo kwa ajili yako. Asema Bwana, mipango ya kukuprosper na sio mipango ya kukuumiza, sio mipango ya kukuua. Mungu ana mpango wa kukumaliza. Mungu ana mpango wa kukuua. Mungu ako na mpango wa kukupatia future nzuri. Hakuna mtu anakuanga na mipango ya ajabu juu ya maisha yako kama Mungu. Na huyo ana mipango ya aina hiyo, si umwamini, si umtegemee, si umpe nafasi atekeleze, I establish that which he has promised. Praise the name of the Lord. God has every detail, every program, every plan for your life. Na wewe unastuliwa na binadamu zingine hapa. Ati binadamu ikikwambia hutaona kesho, chembe ya moyo inainuka. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Eti mwanadamu tu anainuka anakwambia nikuendea muthango bike ngingo, nitakuendea mchanga ifike kwa shingo. Unastuka. Unasema ye, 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 wacha niame wote, wacha niame Makindu, wacha niame mo. What? Please relax. Relax. You are owned by somebody. And the one who owns you is the owner of the world. And not only the world, is the owner of heaven. He is the owner of everything. The Bible says silver and gold belongs to him. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ninasikia kumwamini Mungu. I feel like upgrading my trust in the Lord. Why? There is hope in him. There is future in him. There is tomorrow in him. Hai mundu rono kukwinzia nthita ngoi. Hakuna mtu anaweza kukuchimbia chini. Hapana. Winthiwa nu. Nani akuchimbie chini? Kwa ingiti ya mungethia? Ati umbo ya nini? Ya kichaa ikikufa ndio huwa inachimbiwa chini. Hakuna mtu anataka kuiona. Ndwinthika nthiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumaini Bwana Mungu wako ni mkuu. Mungu wako ana uwezo, tena anakupenda, tena ako na vitabu ameandika notes kukuhusu. Siku moja tu mwambie tu leo, Bwana nifungulie tu kitabu penji moja ama mbili kuhusiana na maisha yangu. Umepanga nini? Utashiba kabla hujakula. Kwa sababu Mungu hawezi kuleta mwanadamu duniani akiwa hana mpango na maisha yake. Ile huwa inatusumbua ni wasiwasi. Ile huwa inatusumbua ni wasiwasi na haraka haraka isiyo na baraka na shughuli na mahangaiko. Tuweka mahangaiko mpaka lini? Tuna wiki ama kwa sema nomwe. Bandu ba manga. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunaimba zamani mahangaiko, mahangaiko na shughuli za kila siku. Na sisi tulikuwa hatujui Kiswahili. Sasa na sisi mavijana tukiwinda wakisema mahangaiko, mahangaiko, na sisi tunasema makwase iko, makwase iko. Tunasema kwa nini mioko peke yake? Siwaweke hata sweet, hata makwase. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mahangaiko na vikwazo na shughuli na wasiwasi na kiwewe na mashaka huwa zinaingia katika mioyo yetu. Tunaona ni kama Mungu alienda likizo. Tunaona ni kama Mungu aliondoka duniani. Tunaona ni kama Mungu hayuko. Hapana. Mungu wetu yupo. Mungu wako anaishi. Mungu wako ana mipango mizuri na maisha yako. Na huyu Mungu ana mipango mizuri na wewe, ako na nguvu za kutosha. Hakuna kile hawezi. Hakuna kitu kinaweza mshinda. Yeye anaweza kila kitu. Muamini, mutegemee, mupee maisha yako. Cast all your worries to him. Ambie jirani yako, mupee shughuli zako, mahangaiko yako. Praise the name of Jesus. Tukimpea Mungu shaka zetu, fear zetu, kesho zetu, atatushangaza. Atatenda mambo ya ajabu. Atajidhihirisha. Atajitukuza. Maana yeye ni Mungu mkuu. Isaiah 41 verse 10. Isaiah 41 verse 10. Lazarabababoshatalabababosh. The Bible says, hurry up. Isaiah 41 verse 10 downwards to 11 to 15. The Bible says, do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. These are not pastors' words. These are not preacher statements. These are the words direct from the mouth of your maker. He says, give me New King James. And these days you like NIV so much. Fear not, for I am with you. Usiogope, kwa maana niko pamoja na wewe. Hilo statement haisemi ya kwamba usiogope, nitakuja kuwa na wewe. Maandiko asume yaze ndukakieni ngweza idha naku. No. He says, usiogope kwa maana niko na wewe. Somebody read with me. Wakati tulikuwa Sunday school tuliambiwa tuwe tunaanza na kitabu. Mbona unaanza kula mahindi katikati? Bwana asifiwe. Praise the Lord. 1, 2, 3, go. Uh-huh. Fear not. With you. Bwana asifiwe. Fear not, for I am with you. Usiogope kwa sababu niko na wewe. Sasa Mungu akikwambia hivyo, ni nani mwingine unataka akwambie ako na wewe? Sasa na Mungu amekwambia ako na wewe. You onzwe ni jao. Nini nakukondesha? Nini nakumaliza? Bwana asifiwe. Mungu mwenyewe anasema usiogope. Na hii the word usiogope kwa Biblia imetajwa mara 366. 65. 365 times. Hii mentioning ya kusema fear not. Na nikawa ninajiuliza kwa nini Mungu aliona ni vyema ashindie kusema fear not. Ni kwa sababu Mungu alielewa wanadamu wengi huwa wanaondoshwa kwa imani ya Mungu haraka sana. Haraka sana tu. Huwa nasikia Joshua akisema ya kwamba kani wasa wana matata nda Fulani anachukuliwa kwa haraka kama chawa. Yaani shawa, ukitaka kuchukua shawa hauhitaji njembe ama kijiko. Joshua alikuwa ananiambia shawa unainguzanga hapa na unainguza, inaondoka na mkono. Sasa nao kuna watu huwa mambo yakitokea maishani mwao, kiwoga ingine ya kutoka kuzimu headquarter huwa inawaingia. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hata sasa hivi vile kumetangazwa maandamano ya Wednesday, Friday na Saturday, saa hii hapa kuna watu wameanza kukufa. Mtu anasema na nengo beta yu. Sasa na sisi mimi nitapita, nitafaulu kwe. Sasa si ndio kukufa? Kwa nini ukufe wa kwanza? Kwa nini wewe ukufe kwa kwanza? Katika binadamu zote wewe ndio unaona unaweza kufa haraka. Kwani wewe ni inzi? Ukufe kwa nini? Bwana asifiwe. Praise the Lord. Sikia, hata nini ikija duniani, hata nini ikija duniani, usiwe mtu wa kwanza kuondoka. Wakuje wakuache, kwa sababu Mungu mkuu ameweka hekalu yake ndani yako na ufalume wake ameuwekeza ndani yako. Praise the name of the living God. Wakati unaposikia any news na una embrace na unaona sasa ni kwisha, huwa umefungulia shetani mlango wa kukumaliza. Sema kama Daudi. Daudi alisema mimi sitakufa, nitaishi, nitangaze matendo ya Mungu. Na saa hiyo ameponea chupuchupu, amerushiwa mkuki, mkuki imerushwa imushikanishe moyo na ukuta, mpaka ikaenda kusimama kwa ukuta, ikaimba peke yake hivi. Lakini Daudi anasema mimi sitakufa, nitaishi, nitangaze matendo ya Mungu. Hiyo inaitwa trust and faith in God. No matter what comes on the face of the earth, you will survive. You will live in the name of Jesus. Mabaya hayatakupata katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. I shall not die, Psalms 118:17, but live to declare the works of the Lord. Let me tell you, one of the reasons God preserves you, it is so that you can keep on mentioning and declaring his works upon your life. What are the works of God? The testimonies of victory. The testimonies of the doing of the Lord. Bwana asifiwe. Mungu hukupatia kuishi ili akupatie complete package ya matestimony. Bwana apewe sifa. Unakutana na watu unaosema ya kwamba Bwana ametenda hii, Bwana amefanya hii. Na ndiposa Hezekia alipoletewa ujumbe na nabii Isaya, akaambiwa ya kwamba aage jamii yake, aage jamii yake, maana atakufa hivi karibuni. Hezekia alisema, we Isaya, maliza unabii, maliza service yako ya prophecy. Akienda hivi, naye Hezekia akaenda hivi kwa ukuta, akaanza meeting na Mungu, akamuuliza Mungu, nitakufa nikafanye nini Israeli? Huko hakuimbwi, huko hakuhubiriwi, huko hakujengwi makanisa. Akamuuliza, akamwambia, mimi niko na kazi ya kufanya, sijamaliza jengo la nyumba yako, sijamaliza 1 2 3, nitakufa kwa nini? Sioli ya kufanywa kazi ya Bwana, Sioli akuabudiwi, huko watu hawaimbi nyimbo za sifa, huko watu hawasomi Biblia, kwa nini nikufe? Akamwambia Mungu, nikiishi Nitakutumikia. Nikiishi nitakupendeza. Nikiishi nitafanya mambo ya kuletea jina lako mbonga points. Nipe kuishi. Mungu akaambia Isaya akiwa na hapo mtoni, akamwambia we rudi. Rudi ukapindue hiyo unabii. Isaya akitaka kuuliza sasa na akaambiwa rudi, sitaki story. Kaenda akamwambia Bwana anasema warm up ya 15 years pokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu Hezekia hakuwa amemaliza kazi na hakuembrace. Sio kila ripoti hapa duniani unakubali. Kuna ripoti zingine unakataa kulingana na ujumbe ulio nao kutoka kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Go back to Isaiah 41, where we were. Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. Huyu ni Mungu. Anasema usiogope, usitishike, maana mimi niko na wewe, na mimi ndiye Mungu wako. Praise the name of the Lord. And then he says, I will strengthen you. I will strengthen you. Yes, I will help you. Yes, I will uphold you with my righteous right hand. Bwana anasema usiogope. Nitakujaza nguvu. Nitakusaidia na nitakushika na mkono wangu wa haki wa kiume. Huyo ni Mungu. Mungu ashike watu mikono yao. Mungu atembee na wewe. Wacha hofu, wacha mashaka. Allow God to uphold you. Allow God to help you in the name of Jesus. Wachana na majuto. Unashinda ukisema na kwa taoni jangu siasa na zingebete. Ni nini ilikuwa imenishika nikizaa watoto wengi hivi? Bwana asifiwe. Wengine wanangeukia wazee wao, mtu anauliza mzee, maana mothe wa wale kangilie wale kanjo. Wale kanga sio tena budget. Bwana asifiwe. Wacha kichwa mbaya. Wacha kichwa mbaya. Tuliza akili. Settle your medulla oblongata. Be settled. There is God in heaven. The God who is able to help you. The God who is able to strengthen you. Have your faith and your trust in this God. Bwana asifiwe. Ondoa macho yako kwa mshahara. Sasa hii mshahara ya siku hizi kweli itatusaidia nyinyi wapendwa mkiangalia? Sasa bei zikipanda mshahara iongezeki. Hiyo mshahara ndio utaweka tumaini yake? Hapana. Ukiweka tumaini yako kwa mshahara yako utakosa kuamka. Utakosa kuamka kama mzee mwingine. Utakosa kuamka kama mzee mwingine rafiki yangu. Mzee mmoja rafiki yangu alitoka shopping center. Alipotoka shopping center akafungua kambuzi yake, akaja akaipatia matawi ya mbaazi akiwa ameshikilia hivi. Mke wake mkongwe akamwambia, na si wewe ufungue kale kangu ukuje ukalishe matawi ya mbaazi. Akamwambia kila mtu ajilishie yake. Watu wakizeeka wakana mahitaji yao. Enda ufungue ukuje ujilishie. Na akakaa kwa ukuta. Akakaa hapo, akakaa hapo. Ama anafikiria mzee bado yuko, kumbe aliendanga akienda. Na hiyo ndio ilikuwa kuondoka. Bwana asifiwe. Nasema hivi, mahali maisha imefika sasa, tuondoe macho, ondoa macho kwa mbuzi. Weka macho yako kwa Yesu. Weka macho kwa Mungu. Wapendwa, wapendwa, wale watu hawataondoa macho yao kwa vitu hizi, watakuwa na mahitaji. Mimi nimeamua kuhamisha macho yangu na kuweka macho yangu kwa Yesu. Huyu anaongea hivi ambaye anasema eti I will help you.
Nani siku hizi anasema I will help you? Nobody. These days people don't help others. Hata wakuokoka, hata jirani anakuja akiwa mtoto hajakula, anakuambia jirani, watoto wangu hawajakula, unamwambia inua mikono nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, shibisha hii familia. Wacha na hiyo maombi ya aina hiyo. Mtu akija kwako akiwa hajakula, wacha maombi, ngawia yeye unga. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Hata wapendwa wameacha kusaidiana, lakini Mungu bado anasema ya kwamba usiogope, nitakusaidia, nitakutia nguvu na nitakushika na mkono wangu. Umesikia ni mkono gani? Every statement that appears in the scripture is very meaningful. Never underrate any biblical statement. Kuna imesema mkono. Tena huo mkono anasema ni upi? The right hand. Na tena ni mgani? The righteous. Righteous. Anasema I will help you, I will hold you with my righteous right hand. Kwani kuna mkono ingine yake si righteous? Bwana asifiwe. Wakati Mungu anasema my righteous right hand, it simply means the hand of favor, the hand of grace, the hand of peace. You know, God has got so many hands. Bwana asifiwe. Kuna wakati Mungu akipigana vita, apiganange na ile mkono yake takatifu, anapigananga na ile mkono yake ya kuua. Mungu ako na mkono ingine ya kumaliza. Unajua watu wanajua Mungu ni Mungu mzuri tu peke yake. Kuna wakati ingine Mungu anasema mimi ni moto ulao. Kuna wakati anafanyikanga moto ya kukula. Bwana asifiwe. Lakini wakati anakuja kwako kukusaidia kama mteule na kama mwenye haki, akuji na sura hiyo, akuji kama moto ulao, anakuja na mkono mtakatifu, mkono wa haki, mkono wa wema, mkono wa wema kukusaidia. Naomba mkono wa wema wa Mungu unyooshwe juu ya maisha yako. Naomba mkono wa rehema za Bwana uelekee maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Next verse inasemaje? Thank you, Holy Spirit of the living God. Lakabakatalabababush, shelabalabababababus. Hallelujah. Go to verse 11. Isaiah 41:11. We read 11 or 12. Where were we? Where are we now? Okay. The Bible says, verse 11, behold, all those who were incensed against you shall be ashamed, disgraced. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba na wote walioinuka kinyume chako wataaibishwa na kusononeshwa. They shall be as nothing. They shall be as nothing. And those who strive with you shall perish. Listen, these are the works of the Almighty God. When the Almighty God is at work, He works. He works. He says, wakiinuka kinyume chako nitawaibisha na nitawafanya kuwa bure. Natangaza ngome zote za giza ambazo zimeinuka kinyume na maisha yako na jamii yako, siaibishwe na Mungu na sifanywe kuwa nothing katika jina la Yesu. Yale magonjwa yameinuka ya kumalize, may the Lord make it nothing in the mighty name of Jesus. Hallelujah.
Ule umasikini, njaa na kiangazi imekuinukia, ifanyike bure maishani mwako katika jina la Yesu. Zile hali ambazo ni threat katika maisha yako, may those threatening things and issues be nothing in the mighty name of Jesus. May the Lord raise your standard above your temptations. Because the Bible says that the enemy, when the enemy will come like a flood, the Holy Spirit will raise a standard. May the Lord raise our standard in the name of Jesus Christ. Hallelujah. And those who strive with you shall perish. Na wale wanaotetanisha na wewe wataangamia. Ni nini natetanisha na wewe? Ni magonjwa? Ni nini natetanisha na wewe? Ni hali ya uchumi? Ni kazi? Hiyo hali yoyote inayotetanisha na wewe iharibiwe katika jina la Yesu. Wengine wanaotetanisha na wao ni wachawi. Chawi anakuambia hiyo njua haitatua. Mungu atete na hao katika jina la Yesu Kristo. Ingine ni wale watu vichwa ngumu, watu the wicked people, the wicked people, proud people, proud people, people who don't honor God, people who don't respect God. May they perish before your face in the name of Jesus Christ. The Almighty God is powerful. He is more than able. We can have our faith in him. We can have our trust in him. At your own time, go read Exodus chapter 14, the whole of it, and especially from verse 19. Exodus 14, 19 to 28. You will see how he operated in the days of Moses with the Israelites. Praise the name of the living God. He is a powerful God. The Bible says, and the angel of God who went before the camp of Israel moved and went behind them. And the pillar of cloud went from before them and stood behind them. Bwana asifiwe. Biblia inasema wakati hii ni wakati wana wa Israeli, when the Israelites were heading to their destinations, to the promised land, their enemies, the Egyptians, they said, no way, you cannot be free. You cannot walk from captivity. You cannot leave the bondage. You will remain captives. And the Egyptians, they refused. And they said, they refused for a long time. And later, even after they were released, they decided to follow them up. And they said, no way, what have we done? What have we done? Farao akauliza, tumefanya nini? What's wrong with us? Releasing the Israelites to go to their promised land, the land that flows milk and honey. And here in Egypt there is no milk. Here in Egypt there is no honey. Isitoshe, wakienda ni nani atakuwa, ni kina nani watakuwa wanalima mashamba yetu? Imagine kule Misri, ng'ombe za Misri zilikuwa hazilimi mashamba. Mashamba ya Misri ilikuwa inalimwa na wanadamu. Wanaunganisha wanaume wawili walime shamba, wengine watengeneze matofali. Sasa hawa watu hawakutaka Israeli waende katika destination yao. Wakaamua ya kwamba hawa watu watakaa utumwani milele. Na wakasema tuwafuate, tuwarudishe waendelee kulima mashamba. Hawakujua ya kwamba majira ya Mungu imefika ya kuvukisha watu hawa waingie katika hatima zao. Maandiko inasema ya kwamba wakawafuata. Walipowafuata, malaika aliyekuwa mbele yao akarudi nyuma, akawaambia, kiita uone, nguza hawa uone. Kuna wakati huwa inafika Mungu mkuu anasema kiita uone. Bwana asifiwe. Kuna wakati huwa inafika katika maisha ya mpakwa mafuta na mtu wa Mungu. Kuna wakati huwa inafika katika watoto wa Mungu. Mungu anasema ya kwamba yeyote anayekunguza wewe ananguza mboni la jicho la Mungu. Mboni la jicho linaweza nguzika? Huwezi nguza hapa. Mtu atafunga macho mpaka aondoke. Sasa wewe jina lako ya pili ni mboni la jicho la Mungu. Bwana asifiwe. Labda ulisahau ile nickname. Ile nickname ulikuwa unaitwa ukiwa shule. Wangapi wanakumbuka nickname zao kule shuleni? Wengine walisahau. Oh. Mama Patience anakumbuka. Bwana asifiwe. Nitakuuliza siku nyingine ulikuwa unaitwa nani? Bwana asifiwe. Na mimi nitawaambia siku nyingine vile nilikuwa naitwa. Leo siwaambii. No. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Nataka kukupatia jina. Ile jina ingine unaitwa apart from your official name ni mboni la jicho la Mungu. Jicho la mboni la Mungu. Mungu atangoja hilo boni la jicho lake litobolewe? Haiwezekani. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Mungu akasema Israeli piteni mbele, na akarudi nyuma. Akakaa katikati ya Israeli na Wamisri. Akasema hawa waguzeni. Hii ni mboni la jicho langu. Natangaza wewe ni mboni la jicho la Bwana. Utetezi wa Mungu utakuwa katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Muamini Mungu, weka imani yako ndani yake, usimsaliti. Usisaliti Mungu. Tunza injili, tunza imani, tunza ushuhuda, tunza wokovu, tunza Mungu. Monishi aliimba zamani akasema, uninyime kidheri, uninyime ungali, uniachie Yesu. Kama ningekuwa wakwaya ningemjoin. Bwana asifiwe. Alisema ya kwamba mumunyime kidheri, mumunyime ungali, lakini mumwachie nani? Yesu. Ambia jirani yako niachie Yesu. Praise the name of the living God. Yesu huyu ukiachwa na yeye, ukibaki na yeye, atateta, atapigana, ataleta utetezi, atatenda kazi. Pasipo na njia atafungua njia. Mstari wa 20. Baada ya 19 akiwasindikisha, wako mbele, anawasindikisha kuhakikisha ya kwamba there is enough protection. They are safe, they are secure. The Bible says, so it came between the camp of the Egyptians and the camp of Israel. Thus it was a cloud and darkness to the one, and it gave light. It gave light by night to the other, so that the one did not come near the other all that night. Hivi ndivyo Mungu mkuu hufanya. Alihakikisha ya kwamba katikati usiku ile pila ilifanyika wingu, na hilo wingu ikafanyika nuru na mwangaza kwa Israeli, na ikawasindikisha ikiwa nyuma yao, ikiwapatia mwangaza na kuwamulikia na kuwaonyesha njia mahali pa kupitia. Lakini kwa Wamisri ika multiply darkness. There was a darkness that could be felt. You could touch it. But the same cloud ilileta nuru kwa Israeli, ikawamulikia, ikawaonyesha njia. Ninaomba Mungu mkuu afanyike wingu la mwangaza katika maisha yetu, katika jina la Yesu aliye hai. Praise the name of the living God. Nuru ifanyike katika maisha yako. Bwana ajionyeshe. Enda ukasome at your own time. I want to pray. Stand on your feet. I want you to call upon the name of God. For the Bible says, those who call upon the The name of the Lord, they shall be saved. Call upon the name of the King of Kings. Call upon the name of the Lord of Lords for your life. I want you to tell him, nataka umwambie Mungu, wewe ni Mungu wangu, wewe ni baba yangu. Muite na majina mazuri. Kuna wimbo nimesikia ikiimbwa hivi karibuni ikisema majina yote mazuri ni yako. Muite hiyo majina. Praise the name of the living God. Muite baba yako, muite Mungu wangu, muite Mungu mkuu, muite muweza wa yote, muite mfalme wako, muite majina makubwa, muite majina mazuri. You know that song? Majina yote zuri. Come give us that song. Hiyo wimbo ni tamu. Hurry up. Give us that song. Praise and worship. Come over here. Sing that song, two stanza. We lift up our hands before him. We call upon his name. Lema kabolololo zeta badadadabagadaba. Siku ya leo nataka tu umwabudu. Siku ya leo nataka ukubalie imani yako ipande katika ngenji nyingine. Nataka ukubalie imani yako. Your faith towards God. Make sure that that faith goes to another level towards God. Your trust, your faith, may you be built up. Ujengwe moyoni mwako, ujue ya kwamba baba yako ni Mungu na ni muweza wa yote, na ako na kila suluhu na kila jibu ya maisha yako, na umwabudu in that realm of trust, in that realm of faith, in Jesus' name.
Yote mazuri ni yako, ewe Jehova muumbaji wangu.
Yes, Lord. Anza kutafakari ukuu wake. Anza kutafakari matendo yake. Anza kutafakari uaminifu wake. Anza kutafakari uwezo wake. Anza kutafakari ukuu wake. Lekabaradabadabo. Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Majina yote mazuri ni yako, ewe Jehova muumbaji wangu. Tuimbe sote. Yote mazuri ni yako, Jehova muumbaji wangu.
Yako Jehova,
Majina yote, jina yote mazuri
majina yote mazuri yako Jehova.
Jehova muumbaji wangu. Majina yote,
Bakataradadadadaba.
Yote mazuri ni
Anza kumwabudu sasa. Anza kulitia jina la Bwana.
Muumbaji wetu, majina yote ni mazuri yako Bwana.
Litie jina lake Mungu mkuu. Yeye ni Mungu wa ajabu.
Yote mazuri.
Majina yote mazuri ni yake.
Yeye ni mtetezi, yeye ni mtetezi kwetu, yeye ni mtu wa vita.
Majina yenye uwezo, jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka, jina yenye uwezo.
Majina yote Mungu wetu,
Repazakatalabababababo.
yeye ni Elohimu, yeye ni El Shaddai, yeye ni Mungu mkuu mwenye vita.
Rakazakatalabababo. Rakatalababababo. Lebazakatalabababa. Lebazakatalaladadadadaba.
Majina yote
Lezokotolobozada. Lepakatalabababo. Rebazakatalababababo. Rakatalalalalalalababo. Lebazakatalabababo. Lozokatalabababo.
nikupe nini Bwana?
Rabazokotolobo baba. Lebazakatalabababababo. Remazakatalababababababa. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba.
Nikupe jina lingine gani?
Ita Bwana kwa jina lake. Yeye ni Mungu mkuu. Yeye ni muweza wa yote. Yeye ni Mungu wa ajabu. Yeye ni Mungu wa uwezo. Ushakatala baba baba. Inua sauti yako mbele za Bwana. Muite jina lake. Yeye ni Mungu mkuu.
Yelelebo shadadadabaha Elohim El Shaddai Jehova Rafa Jehova Tsidkenu Eze Nikenu, yeye ni Mungu mkuu.
Yeye ni Mungu wa uwezo. Yeye ni Mungu mwaminifu. Ana uwezo wa kukusaidia. Ana nguvu za kukuwezesha. Ana uwezo wa kukushindania. Anaweza akakuvukisha. Anaweza akakuwezesha. Muamini yeye. Kutoka sasa, ondoa imani yako kwa maisha yako, kwa pesa yako. Ondoa maisha yako, ondoa macho yako kwa vitu zingine.
Jina lako ni wokovu, jina
Weka macho yako kwa Bwana. Weka macho yako kwa Bwana.
amani ndiyo jina lako, toshelezi ni jina lako, wokovu ni jina lako, ushindi ni jina lako, amani ni jina lako.
Weka macho yako kwa Bwana. Weka tumaini lako kwa Bwana. Rekabazataraba. Repazakatalabadadaba. Lepakatalababababo.
Wewe ni majina yote mazuri Bwana.
Rekabagantarabababo.
Oh, nani kama Mungu wetu?
Repazakatalabababa. Repazakatalabababo.
Mtu wa vita, mtu wa vita, anapigana vita.
Rekabagantarabababo. Repazakatalabababa. Wewe ndiye tegemeo, wewe ndiye msaada, wewe ndiye nguzo, wewe ni Mungu mkuu, wewe ndiye tumaini, wewe ndiye tazamio la watu wako. E Bwana wa majeshi, ninaomba ya kwamba wateule hawa Bwana waliokuamini kama Mungu mkuu, kama Mungu mwenye wote, kama Mungu mwenye mili yote, Bwana ninaomba jionyeshe. Jionyeshe kwa kila mtu, jionyeshe kwa kila jamii, jionyeshe kwa kazi za mikono yao, jionyeshe kwa taifa la Kenya, jionyeshe hapa Ukambani, jionyeshe hapa Makueni, jionyeshe hapa wote Bwana, jionyeshe Kitui, jionyeshe Machakos. Rabazaka la baba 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 la pola kata la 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 ba. Oh, la pakazakata la bababo, la pakata la bababo, shakata la bababo, le pazakata la bababo, rekabaganta la bababo, shata la bababo, rakazakata la bababo, le pazakata la bababo, repazakata la bababo, rekabaganta la babo. Mwambie Mungu mkuu, nataka kukuona. Mwambie Bwana unatamani kumuona. Mwambie Bwana ajionyeshe, ajionyeshe kwa maisha yako, ajionyeshe kwa kazi ya mikono yako, akuonyeshe kwa jamii yako, ajionyeshe kwa ndoto zako, ajionyeshe kwa maisha yako. Bwana jionyeshe, nataka kukuona Bwana, nataka kukuona wewe Mungu wa ajabu, wewe Mungu mkuu, wewe Mungu mwenye uweza. Nataka kukuona Bwana. Onekana kwa maisha yangu, onekana kwa kesho yangu. Mipango mikubwa na mizuri ulio nayo kwa ajili yangu Bwana, ninaomba ikadhihirike, ninaomba idhihirike makusudi ya Bwana, mipango ya Mungu kuhusiana na maisha yako ikaonekane.
Ikaonekane mwezi huu, ikaonekane mwaka huu, ionekane mwaka ujao. Mipango mizuri, mipango mikubwa, mipango ya hatima yako ionekane maishani mwako, ionekane nafsini mwako, ionekane kwa jamii yako. Natangaza ukuu wa Mungu, natangaza uwezo wa Mungu juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Oh, shakatarabababo. Katika hiyo hali ya maombi, nataka tuchukue dakika moja tuombee taifa la Kenya. Yale mambo yanaendelea, wapendwa, si mazuri. Ukisikia vile kunaendelea, ukisikia zile vujo ambazo zipo, for the very first time in the history, this region of Ukambani, hatujawahi sikia vita, maandamano ya watu mpaka watu wanapoteza maisha yao. Na wacha niwaambie, unaweza kusikia kama ni news zinatangazwa, lakini nataka ujue ya kwamba damu yoyote ikimwagika katika mji ama katika eneo, kuna madhabahu huwa zinatake advantage of blood. Na kanisa tunapoomba tufikirie haya ni mambo ya kawaida. Haya mambo inaweza endelea sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tuombe ya kwamba adui hatapata nafasi katika hii taifa la Kenya. Adui hatapata nafasi kuharibu biashara zetu. Adui hatapata biashara kusambaratisha uchumi wa taifa. Adui hatapata nafasi ya kusamisha nchi ya Kenya. Nchi hii haitasama, kaunti hii haitasama, bali amani ya Mungu itaonekana katika taifa hili. Nataka utangaze amani katika taifa, amani Kenya, kwa jina la Yesu Kristo. Nataka uitishe suluhisho, kuwe na suluhu katika kila hali, kuwe na suluhu katika kila jambo, kuwe na suluhu katika uchumi, kuwe na suluhu katika leadership, kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako mbele za Bwana. Taja taifa hili mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu uishio milele, tunaomba kwa ajili ya taifa letu la Kenya. Bwana, nafasi yetu kama kanisa ni kuitisha rehema zako, fadhili zako na msaada wako katika jina la Yesu Kristo. E Mungu uishio milele, ninaomba ya kwamba taifa hili haitasama, nchi hii haitapotea, bali katika hii nchi kutakuwa na amani, kutakuwa na usalama. Ninaombea familia zote zilizowakilishwa katika nyumba hii na nyumba zingine zinazohitanishwa na nyumba yako, na watu wote katika taifa lote la Kenya. Bwana, ninaomba ya kwamba kuwe na urithi, kuwe na ulinzi wako. Let there be security, let there be peace, let there be protection katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba ya kwamba usalama upatikane katika taifa hili Bwana. Usalama Bwana kwa wananchi, usalama kwa polisi wetu, usalama kwa politicians katika jina la Yesu Kristo, usalama kwa wanabiashara, usalama kwa wenye taaluma mbalimbali katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, ninaomba ya kwamba hakuna mtu hata moja, hakuna watu watapoteza maisha yao, watoto hawatapoteza mababa, wake hawatapoteza husbands. Their husbands will not lose their wives in the mighty name of Jesus. Brothers will not lose their brothers and their cousins. Nobody will lose their cousin in the mighty name of Jesus Christ. Everlasting Father, we stand on the gap as intercessors to stop the spirit of death, to stop the spirit of death, to stop the spirit of death, violence, fight in the mighty name of Jesus.
We speak the peace of God in the mighty name of the Lord. Oshatarabababo, rekabagandarabababu, rebazatalabababo, rakazakatalabababo. Watoto wakitoka mashule, watoto wakienda mashuleni hawatapatwa na ubaya. Watu wakitoka kazini hawatashikwa na ubaya. Watu hawatatatizika wakose kufungua biashara zao, wakose kuingia kwa maofisi yao. Baba mfalme wa rehema, tunaomba ya kwamba kuwe na amani katika taifa hili katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa umwagikaji wa damu, tunakataa uuaji, tunakataa violence, tunakataa vita katika jina la Yesu. Tunakataa vita za ukabila, tunakataa kila vita zote za ibilisi, mipango yote ya shetani kinyume na taifa la Kenya. Kenya itawaka moto, Kenya itawaka moto, Kenya itawaka moto. Twatangaza amani, twatangaza suluhisho, suluhisho la uchumi, suluhisho la uchumi, suluhisho ya maisha katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza suluhisho, tunatangaza suluhisho katika jina la Yesu Kristo. Onekana katika taifa hili, onekana hapa Makueni, onekana Machakos, onekana Kitui, onekana Nairobi, onekana Kisumu, onekana Nairobi Eldoret, onekana Nakuru katika jina la Yesu. Onekana Bwana Siaya, onekana mwana wa Mungu, onekana, onekana Mwokozi, onekana Bungoma, oshakatala bababo, onekana Homa Bay Bwana, rekabazatara bababo, rekabalabalalabo, lozakatala bababo, onekana Kisii County in the mighty name of Jesus. Mwana wa Mungu ishio milele, onekana Bwana, oshatara bababo, onekana Central Bwana, onekana Kiambu, onekana Murang'a, onekana Nyeri, onekana Meru, onekana Isiolo Bwana, onekana Embu, oshatarabababo, rekabagandarababo, rekabagandarababo, onekana kaunti zote 47, twatangaza amani, onekana Turkana, onekana Garissa, kwa jina la Yesu. Achilia amani, achilia amani, achilia utulivu. Ewe Mungu mkuu, chukua utawala, kalia Kenya katika jina la Yesu Kristo. Bwana uinuliwe na utukuzwe, jina lako libarikiwe na jina lako liheshimiwe, kwa maana wewe ni Mungu na kando yako hakuna mwingine. Kila siku tunaomba amani, tunaomba ulinzi, tunaomba baraka katika taifa hili. Wapendwa walindwe, wananchi walindwe, watu waonekaniwe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa rehema, Bwana, Bwana, ninaomba ya kwamba katika taifa hili watu wataingiwa na moyo wa kumcha Mungu, moyo wa kutambua makusudi ya Bwana, moyo wa kumcha Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hakutakuwa na wizi wa mabavu, hakutakuwa na wizi wa mabavu katika jina la Yesu Kristo. E Bwana mfalme wa rehema, tunatangaza usalama, amani, neema na kibali chako Bwana. Uinuliwe na utukuzwe, kwa kuwa wewe ni Mungu na wewe ni mfalme na kando yako hakuna mwingine. Sifa zote zikurudie na sifa zote Bwana ni zako, kwa kuwa wewe ni Mungu. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu. Nakabidhi kila mmoja mikononi mwako, jamii zote zilizowakilishwa katika uwepo wako. Ninaomba rehema na ukuu wako ukafaulu na kufua ndafu juu ya kila jamii na juu ya kila maisha. Na naomba uwezo wako upiganie watu wako katika jina la Yesu. Dhihirisha ukuu wako kwa kila mmoja, dhihirisha ukuu wako kwa kila jamii, dhihirisha ukuu wako Bwana kwa kila mteule, dhihirisha ukuu wako kwa kila mwananchi, dhihirisha ukuu wako katika dhihirisha ukuu wako katika taifa nzima, na jina lako liinuliwe na litukuzwe, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu na kando yako hakuna mwingine. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Bwana, makofi mazuri, shangwe, vigelegele kwa Yesu katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Tunaweza pata viti vyetu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishio milele.
Hatutatulia, hatutawacha kuombea taifa, hatutawacha kuombea nchi, hatutawacha kuombea kundi zetu. Tutazidi kusimama katika pengo kwa ajili ya taifa, na Mungu atazidi kutusaidia na Bwana ataleta amani yake. Wapendwa, it is the will of God kuwe na amani katika taifa. Biblia inasema ya kwamba tuombee wale walio na mamlaka, tuwaombee wote walio na mamlaka ili kuweze kuwa na uongozi wa amani. Tunahitaji amani katika taifa hili na katika nchi hii. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa mmoja ambaye ako hospitali saa hii, wakati kulikuwa na maandamano pale Mlolongo kuelekea the river Kitengela.